Lavalava anaamua kufanya back to back sasa hivi, na inawezekana hii ni baada ya kuwa ametajwa kama msanii ambaye anafanya vibaya kidogo kwa sasa katika kundi la WCB. Unafahamu Lavalava hapa kati amekuwa kimya kidogo, na hiyo ilipelekea hata watu mashabiki zake hasa kuuliza kwa nini amekuwa of course amepoa kiasi hicho. So hii hali inawezekana hata yeye mwenyewe imemshtua. Sasa kabla ya kufanya hiyo kazi na Harmonize tulimwona pia ndo ukimya wake ulikuwa mkubwa zaidi. Sasa baada ya kufanya, kama unakumbuka vizuri, amefanyiwa interview nyingi sana kuhusiana na hilo swali ambalo au hiyo issue ambayo tunaizungumza juu ya kupoa kwake. Aliwahi kuzungumza wakati anahojiwa hata Wasafi FM akasema kwamba yeye kukaa kwake kimya ni kutokana na hakuwa anafanya project mara kwa mara. Sasa safari hii Diamond Platnumz kwa maana ya mkuu wao pale WCB kama rais amemruhusu afanye ngoma kadri anavyoweza, yani atoe ngoma kadri ya uwezo wake, hata akitaka kutoa ngoma ngapi kwa mwezi ni yeye, kwa mujibu wa maelezo yake namna ambavyo amekuwa akizungumza na nini. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe pia kupitia Insta story yake leo ameposti kipande cha video kikimwonyesha Lavalava akiwa studio, yupo pamoja na Lizer, inaonekana na rekodi mdundo mwingine. Na yeye mwenyewe pia Lavalava wakati anahojiwa alisema ana ngoma nyingi sana studio ambazo hazijatoka, na baada ya kupewa hiyo ruhusa na Diamond Platnumz kwamba atoe ngoma kadri anavyoweza, sasa of course mashabiki zake wasubirie kazi nyingi zaidi kutoka kwa Lavalava. Kwa hiyo hicho kipande ambacho kimepostiwa inadhihirisha kabisa huo ndio mwendelezo wa kufanya hizo ngoma baada ya ngoma. Diamond ameposti Lavalava na akaandika maneno haya, akamtagi akasema, naona Lavalava kaupania huu mwaka, alafu akaweka emoji pale na nini. So tusubiri ngoma nyingi zaidi kutoka kwa Lavalava na tuone kama yale maneno ambayo amekuwa akizungumzwa na watu wengine kwamba sasa kiwango chake kimeisha itakuwaje. Of course hii track ambayo amerudi nayo tunaona amefanya na Harmonize. Harmonize anatajwa kuendelea kufanya vizuri sana WCB. Sasa inawezekana au watu wengi wanasema pengine imekuwa kama booster kwake ili amsogeze kwenye ramani. Project zingine zitakazofuata tusubiri, lakini pia last time walisema ana project na Dully Sykes, tayari ngoma ishakamilika, so bado tu kuiachia. Kwa hiyo mashabiki wa Lavalava wakae tayari kwa ajili ya ngoma nyingi zaidi, lakini pia wakae tayari kwa ajili ya kolabo na Dully Sykes. Hiyo ngoma of course inaitwa Balaa, aliwahi kuzungumza hilo. Kwa hiyo yes, like na kusubscribe kila wakati ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani.